Haya, niambie, huku jikoni umefata nini? Kama unavyojua hili sio jiko letu, ni jiko la watoto wetu. Ni mwiko we kufika huku, unafika huku una shida gani hasa ya muhimu ya kukufanya ufike huku we baba Kazola? Kama sio matatizo tu umeshaanza kuyaleta tena. Yaani we baba wewe hauishiwi jamani matatizo. Kila kukicha unaibua tatizo lingine. Tena unaibua lenye nguvu zaidi tatizo. Jamani we baba wewe. Haya niambie sasa.
Nimekuja kukuulizia kuhusu habari za Kazola. Nahitaji uniambie mwanangu Kazola yuko wapi? Mimi sio wa kudhalilishwa kiasi hicho. Mimi ni wa kupigwa vibao. Eh? Mimi kweli Mama Sofia naenda kwa Mama Sofia namwambia matatizo ya mtoto wake. Nimefika nikaanza kumwelezea vizuri matatizo ya binti yake anavyomsumbua kijana wangu, anavyomlisha limbwata kijana wangu. Tumezungumza katika mazungumzo, akajifanya eti amejawa na jaziba. Nashangaa ananipiga kibao. Sijakaa sawa, naongezwa kibao kingine. Najiandaa walau nimshike mkono, nasukumwa na hali ya kuwa mimi ni mgonjwa. Hali yangu sio njema, nina sukari, nina presha, yote hayo ninayo, lakini mtu ananifanyia mnyama kama huu. Alafu bado ni mtoto wa kike, anajiamini nini kunifanyia kidume mimi hivi? Kidume mimi nafanyiwa hivi kweli? Nataka nishtakie kwa mwanangu, avunje
Avunje? Avunje kitu gani? Avunje kitu gani na kuuliza? Avunje nazi au bakuli?
avunje vunje kabisa haya mahusiano na ukaribu wa Mama Sofia. Yaani mimi nimwambie kabisa kwamba akate kabisa mawasiliano kwenda kwa Mama Sofia, wala hataki hata kuongea naye hata kwenye simu. Wewe mbali mbali kabisa, maana sio mtu mzuri. Anataka kumuulia baba yake, amemdhalau baba yake. Kwa hiyo kama kamdhalauia baba yake, na yeye pia anamdhalau hivyo hivyo. Ndio maana hata mwanangu anamgeuza kama msukule. Kwa hiyo wana asili ya dharau hii familia, hatukuijua mapema. Nataka nionane na Kazola nimwambie, mimi sio wa kupigwa makofi, mimi sio wa kusukumwa. Hapana, hatutokubaliana hili jambo hata kidogo, siwezi kabisa.
Jamani, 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 ongela, ongela, ongela jamani, ongela. Mama Sofia, ongela Mama Sofia, nimefurahi sana. Unajua kunifurahisha. Yaani Mama Sofia, big up.
Ongera za nini tena? Ongera Mama Sofia za nini na kuuliza na wewe ha?
Mama Sofia akajua kunifurahisha leo. Yaani kama kakupiga vibao na amekusukuma, hiyo ilikuwa haitoshi. Inabidi angekupiga kabisa hata na mwiko, lakini nitamtafuta kwa zawadi, maana amenitibia tatizo. Amenitibia tatizo lililokuwa likinisumbua. Jamani Mama Sofia, nimekupenda bure huko uliko. Tena wewe, yaani hii wiki nikwambie tu kweli, kati ya hii wiki au mwezi, havitaishi hivyo vitu viwili, kati ya wiki au mwezi, nitakuwa nimeshaomba talaka yangu. Yaani sitamani hata kukuona kwa kweli. Sitamani kukuona, sitamani kurudi nyumbani, natamani nibaki hapa hapa tu. Sasa nikwambie, uje ujiandae tu kuniandalia katalaka kangu, maana mimi nimechoka. Nimechoka na hii aibu. Yeye unazidi kuniaibisha tu. Kila kukicha unaenda kwa mtu kwenda kuchokoza maisha ya watu hata hayakuhusu. Nimechoka mimi hizi aibu, nimechoka.
Baba mkwe kapata na nini? Au kaanza tena? Kaanza tena baba mkwe maneno yake jamani. Yaani kichwa kinaniuma. Mapigo yameenda kasi. Nimeanza kujisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Yaani sikutegemea jamani. Yaani kumbe baba mkwe ananichukia kiasi hiki. Na nishai kumfanyia nini? Yaani utafikiri mimi ni mwizi nishai kumuibia? Jamani baba mkwe. Sijui tu kuna nini jamani kinachoendelea kichwani mwake. Lakini huyu sio bure. Lazima kuna kitu tu. Kuna kitu tu. Yaani hapa nishaanza kujisikia vibaya. Najisikia ovyo sana kwa ajili yake.
Ujue hata mwanzo sikuwahi kubaini kitu kama hiki. Sema nilivyoenda juzi kwa mhasibu ndo nikakuta hivyo vitu. Tena ni madudu makubwa sana. Sikuwahi tegemea kama tungeweza kupata hasara haraka haraka kiasi hiki. Yaani mradi ambao unatuletea faida unaanza kupata hasara wakati wa utengenezaji, wakati wa uandaaji.
Ni jambo geni sana je kutokea maeneo mengine. Kwa hivyo hapa inavyoonekana ni upande wa ununuzi wa vifaa ndo pesa hii ilipotea. Yaani mfano mtu achukua labda milioni 10 aleta vifaa vya milioni 2. Kwa hivyo mtu akinunua vifaa mara 5 mara 6 hasara inakuwa kubwa zaidi. Lakini hili jambo ni jambo la kuzungumzika na tunaweza tukaliweka sawa tu, lisitufanye tukagombana pande zote mbili kisa mambo ya usimamizi.
Upo sahihi, upo sahihi kabisa. Lakini awali ya yote mimi napenda nimshukuru mkaguzi wangu wa ndani, anaitwa Nshumile. Huyu bwana yuko vizuri sana na nimempima kiwango chake cha uaminifu kiko juu kupita kiasi. Ni mtu ambaye anafanya kazi vyema na ndiye aliyebaini hasara hii ya milioni 18. Tusingeweza kuibaini kwa sababu tayari mradi wetu umeshaanza kuonesha matunda, lakini yeye alianza na kule walikuanzia kununua vifaa, mafundi hadi posho za wasaidizi. Basi ndiyo akagundua hasara hii kumbe ilikuwa awali kabisa, tena mwanzoni kabisa, hatukuiona wote, tulikuwa gizani. Ni mtu ambaye nimemwona ana uwezo mkubwa sana, tena sana tu.
Ujue hata mimi sikuwa naijua kabisa hii kitu, sikuwa ifahamu hata kidogo. Yaani ndio ile juzi nilivyofika kwa mhasibu. Mhasibu ananipa mrejesho kwamba kuna jambo geni limejitokeza. Anadai kwamba imebainika kuna hasara ya milioni 18, lakini sisi hatukuwahi ijua hapo before. Naweza sema kwamba kwenye hizo equipments ndio jambo lilipoanzia, lakini huyu mtu aliobaini kitu hiki ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Mtu huyu ingewezekana tungeweza kumtafutia nafasi ya kuweza kufanya naye kazi kwa kampuni yetu, walau basi awe mshauri wa mradi, au anatushauri kwamba tufanye hivi, tudhibiti hapa, tuzibe hapa. Tunaweza fika mbali sana tukimtumia, lakini kwa sasa hatufai kugombana kisa kitu kidogo hiki. Nadhani yafaa tuliweke sawa hili jambo, tufanye mambo mengine Kazora. Kuna faida nyingi sana huko mbele, au wewe waonaje?
Katunzi, tambua kwa sasa mwenzako nateseka sana, sina furaha wala amani. Katunzi, mimi Ana bila wewe sio kitu chochote kile. Katunzi, sasa hivi umekuwa bize sana, umekuwa bize sana na hilo swala lako la mziki, lakini tambua kwenye hilo swala la mziki na mimi pia nina mchango Katunzi. Katunzi, mwenzio niko njia panda, hata sijui nini cha kufanya. Yaani Katunzi wangu, wewe ndio unanipa faraja nikiwa najisikia vibaya. Katunzi wangu, hujui tu yanaonisibu huko mimi. Wewe ni kila kitu kwangu. Naomba basi uniambie tutakutana lini tuweze kuzungumza, maana saa hizi upo bizi tu na masuala yako ya mziki, nashindwa kuongea hata na mimi Ana wako. Mimi ni wako Katunzi.
Nasikitika kwamba sijui nianzie wapi kukuelezea, lakini Ana, kwa sasa hivi unajua kwamba vitu vingi sana vimebadilika, sio kwako, sio kwangu. Tambua kwamba tayari wewe una maisha yako, una maisha yako na mume wako ambaye unampenda sana na ana nafasi ya kifedha pia. Lakini mimi kama unavyojua, harakati zangu hazikuwa na chochote kabisa. Sikuwahi kupata kiasi chochote kile cha fedha cha kukuridhisha wewe kuishi na mimi. Lakini pia nashukuru Mungu kwa kipaji hiki cha mziki nimekubalika. Lakini kupitia mziki huu kuna watu wameweka pesa zao, kuna watu wametumia muda wao kuniandaa mimi, na nawaona ni watu muhimu sana kwangu na siwezi kuwaacha. Sijui itakuwaje Ana. Swala la muda la kukutana kuzungumza, sio tusemeje.
Hapana Katunzi, usiseme hivyo, usirudie kusema hivyo tena Katunzi. Eti uko bize sana kiasi kwamba unashindwa kuonana na Ana wako. Katunzi, naomba nikukumbushe, mimi ni Ana, mimi ni Ana wako Katunzi. Katunzi, Katunzi, kumbuka mimi ni mtoto yatima, nahitaji faraja zenu jamani.
Katunzi, nahitaji faraja yako sana wewe. Wewe ni mtu muhimu sana. Kumbuka mimi ni yatima. Ni yatima mimi Katunzi.
Da. Basi kwanza pole, pole sana. Najua kwamba we ni yatima, wala sijafahamu leo. Tangu naanza kuwa na wewe, nafahamu kwamba ulikuwa kwa Juma, lakini tukaanza ukaribu na urafiki, hatimaye tukaingia kwenye mahusiano. Lakini yafaa ukumbuke pia mahusiano yetu yalivurugwa na tamaa za fedha. Tamaa za pesa ndio chanzo cha sisi kuwa mbalimbali. Lakini pia nikukumbushe na wewe, nimeteseka sana juu yako. Nimehangaika na wewe sana. Kuna muda ulinijibu vibaya, kuna muda hukutamani kuniona, kuna muda uliniona mimi ni kero kwenye ndoa yako pendwa. Inafikia hatua nikisema nizungumze sana itakuwa kama nakusimanga, lakini sikusimangi hata kidogo, nakwambia ukweli tu. Sasa basi sawa. Sawa sawa. Unajua tusiongee sana kwa sababu mazingira haya sio salama, sio salama kwetu, hasa mimi. Na nahofia pia hata usalama wako kwa sababu kuna watu wakiniona na wewe wanaweza wakakudhuru au wakakuumiza kabisa, na wafahamu mimi ni watu wa aina gani. Unajua kwamba tayari mimi kwa sasa kuna watu ambao wananizunguka sasa, wanahakikisha usalama wangu, uwepo wangu, afya yangu, furaha yangu na kila kitu kwangu. Ni watu ambao wanajali sana. Kwa hiyo pia wasingependa kuona tena nina mtu mwingine. Ila nikwambie kitu kimoja, naomba basi kesho tukutane garden. Tukutane garden, tutazungumza zaidi, nitakuwa na nafasi. Nikishatoka studio kurekod, nitakuja garden, tutazungumza zaidi. Ni garden au beach, tutaangalia eneo salama, tutazungumza na usijali. Sawa?
Sawa Katunzi, asante kwa kuniahidi. Katunzi, hapa nilipo mwenzio, sina amani, sina amani kwenye moyo wangu, wala sina amani kwenye ndoa yangu. Wewe ndio faraja yangu Katunzi. Katunzi, naomba ufanye haraka tuweze kukutane, kwani na mengi sana ya kukueleza wewe. Katunzi wangu, mimi nadhani tukikutana tutamaliza tu tofauti zetu, maisha yataendelea mengine. Katunzi. Ya Rabbi, nisamehe, nimejikuta nashindwa kuzuia hasira zangu, nimemnasa vibaya baba Kazura. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe sana, lakini nilikuwa natetea ndoa ya mwanangu. Hawezi kunitukania mtoto wangu wakati mimi nikiwa hai. Kwanza mimi ni mjane, nahitaji faraja. Halafu yeye anafika anataka kunianzishia mimi stress kweli? Hivi kweli ningemwacha hivi hivi? Hapana, nisingejisikia vizuri. Lakini basi tu, yaani mzee hana adabu kabisa. Anaweza kukusababishia upate dhambi bure. Vipi rafiki yangu, naona siku hizi uso wako una nuru tele, una bashasha muda wote. Hebu nipe siri ya mafanikio yako, maana wewe hata sikuelewi elewi. Unajua, yani kweli nimeamini ukiwa na furaha hata losheni hauwezi ukatumia. Yani unapunguza gharama za losheni. Yani kwambia tu Mama Chiku umedamshi. Yani umependeza sana Mama Chiku.
Nakwambia mwenzangu, acha niwe na furaha, maana naziona dalili za kuchanua tena penzi letu upya, penzi la uzeeni. Jamani, yaani nasikia mzee Raban ananipenda sana, muda wote ananiwaza mimi, awe ofisini awe wapi, yaani akitembea anaita tu Mama Chiku, Mama Chiku, Mama Chiku. Jamani, kupendwa raha. Hehe. Shoga yangu kupendwa raha, nina raha mwili mzima mwenzio. Yaani hapa shoga yangu we acha tu, niache jamani, mwenzio niendelee kuenjoy mwenzio, nimependwa mie.
Anaonekana ni mkarimu sana. Ameniambia anaitwa Queen. Queen, Queen, Queen.
Sijajua kama alichoniuliza alikuwa anamaanisha. Mimi pia niko single. Sijajua kama naye yuko single. Kama atakuwa yuko single, nitafanya mpango nimpeleke Bosi Nshomile pia akamuone, maana Bosi Nshomile huwa ni mtu ambaye ana maono sana na ana mtazamo mzuri sana. Kwa hivyo yeye atanipa marks kama anafaa kuwa wife. Je, atakubali kufuata tamaduni zangu? Atakubali kujistiri? Maana namwona hayuko vizuri zaidi. Anapenda kujiachia, kichwa wazi, nguo fupi. Sijajua lakini maana huwezi ukamjaji mtu kwa tabia za mavazi. Yes, wachaje basi Nshomile.
Nshomile, wewe, mimi ni ndugu yako, lakini umeshindwa kubeba mzigo wangu. Nimekuomba tatizo dogo sana, nikakwambia kwamba nisaidie kiasi cha milioni 10. Wewe uko kwenye pesa nyingi, uko kwenye pesa nyingi sana, lakini ukashindwa kuchukua milioni 10 tu, ukashindwa kunisaidia kiasi cha milioni 10 ili niweze kupunguza kichomi cha madeni kinachoniandama, ili walau niweze kupozapoza kule kwenye kazi yangu na mimi nilinde ka kibarua kangu. Lakini Nshomile umeshindwa kunitolea kiasi cha milioni 10 tu, wakati uko kwenye mradi wa zaidi ya bilioni 4, zaidi ya milioni 4,000 za Kitanzania. Unashindwa kutoa milioni 10 tu kwa ajili yangu, kwa ajili yangu mimi ndugu yako. Ni sahihi kweli hilo? Hilo ni sahihi Nshomile?
Hivi kama kaka Juma sawa, umeongea mambo mengi sana. Nimekusikiliza umeongea we mpaka umefika mwisho. Sijui kama umefika mwisho au umekula pozi. Hivi kama ningekuwa kwenye mradi wa pesa zote za kuwa nachukua tu, mimi hadi leo ningekuwa nakaa kwako? Au mimi unadhani napenda kufugwa? Nani anayependa kukaa kwenye nyumba ya mwenzake, tena mwanaume mwenzake, na ulivyo na makasiriko kiasi hicho? Hivyo najua kwamba we Juma una makasiriko sana, tena sana tu, lakini makasiriko yako nimeyavumilia kwa sababu sina pa kwenda. Sina uwezo wa kuchukua pesa nyingi haraka haraka nikaenda kujenga au kwenda kupanga nyumba kubwa, lakini nimekaa hapa na kuvumilia makasiriko yako kwa sababu ya uwezo wangu. Leo nipate nafasi ya kukupa we milioni 10, hali ya kuwa na mimi bado naishi nyumbani kwako. Inawezekana kweli hilo? Hebu fikiria hata wewe. Inawezekanaje? Inawezekanaje kaka? Yaani nitoe kiasi cha milioni 10 ni sana kwamba nianze kuwanunulia majirani zangu nyama za kuku na wanunulia nyama za ng'ombe, hali ya kuwa kwangu hata zile dagaa tu zinanishinda kununua. Hizo pesa nitakuwa nimezitoa wapi? Halafu Juma, umeshindwa kuelewa kwamba mimi nilikuwa nakuita hapa na maana moja. Kule kazini kwako mambo yameshavurugika na mpango uliopo wa matajiri wameshakubaliana pande zote mbili kwamba wakutaifishe hii nyumba. Wanahitaji mabosi wakutaifishe hii nyumba waichukue. Sasa mimi nikawa nakuambia uje tukae hapa tuzungumze, walau tupate mwafaka wa vipi nyumba yako hii tunaikomboa vipi, mabosi labda wanaweza akakusamea au kukusaidia, lakini wewe unaanza kuniletea makasiriko, unajibu jeuri. Sawa baba, utakula jeuri yako na hapa kwako mimi nitatoka, maana inaonekana kuwa hapa kwako ni tatizo kubwa sana, tena kero kwako kubwa mno. Baba makasiriko, baba makasiriko,
Nshomile, au nimekusikia vibaya? Unasema kwamba wanasema kwamba waitafishe nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Mdogo wangu, Nshomile, umesema nyumba yangu waitafishe? Hapana Nshomile, basi tuongee vizuri sasa. Mimi sina makasiriko, sina makasiriko mimi. Mimi ni ndugu yako. Oh.
baba makasiriko, pambana na hali yako. Utakubali tu, maana watu huwa mnaambiwa kitu mnaanza kurefusha mdomo, unaanza kuongea jeuri. Wewe ni nani hasa hadi mimi nikuchukie? Ningekuwa nakuchukia ningeishi na wewe. Mimi ni nani hasa nisikusaidie wewe? Kipi nilichosahau kutoka kwako? Umenifanyia mangapi mema na hata mabaya pia, lakini sipaswi kuhesabu mabaya tu, hata mema pia umenifanyia. Ila kwa sasa inaonekana mimi ni mtu mbaya tu, kila kitu ubaya wangu tu, kila shida ni mimi tu hapa nyumbani, kisa unanifuga, kisa naishi kwako. Jamani, ama kweli ukienda kuishi kwa watu Unakuwa mwepesi, yaani unapunguza uzito, unapunguza heshima, hadhi yako inashuka, kisa tu unamtegemea mtu. Ee Mungu.
Kaka, mi sijasema hayo. Sijasema hayo kwamba eti kwa sababu nakufuga ndio maana nimekudharau. Hamna. Kaka, tuongee basi kuhusu hili swala la nyumba uliosema kwamba uko unaangalia namna ya kunisaidia. Unajua hii nyumba ndio kila kitu kwangu. Kaka Nshomile, mimi ni ndugu yako, niko chini ya miguu yako, naomba tuongee. Sahau yote yaliyopita. Naomba tuongee.